Ndugu Waislamu, ni wajibu kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu yaumul qiyama, tutapokuwa katika viwanja vya kiyama, tutakuwa katika shida na matatizo mbalimbali, tutakuwa katika joto kali, jua litakurubishwa, ardhi itakuwa ni nyingine, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Tutakuwa katika matatizo ya hali mbalimbali, watu watapata shida. Kisha watu watashauriana kwamba wamtafute mtu bora ambaye ataenda kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa katika hiyo huzuni, majekejeke ya roho, shida mbalimbali, watu wataondoka, wataelekea kwa Adam alayhi salatu wassalam. Watamwambia kwamba wewe ni Abul Bashar, wewe ni baba wa viumbe wote, tunakuomba uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala utuombee ili matatizo tuliyokuwa nayo yaondoke. Nabiyullahi Adam atatoa udhuru, atawaambia siwezi, siwezi, leo ni siku nzito, siku ya kiyama, siku nzito, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika kabla yake na wala hata kuja kukasirika baada yake. Allah amekasirika sana. Kwa hiyo mimi natoa udhuru, nendeni kwa Nabiyullahi Nuh, wa huwa awwalu rasulin arsalahu Allahu azza wa jalla, yeye ndo mtume wa kwanza ambaye Allah alimtuma kwa watu ardhini. Watu wataenda kwa Nabiyullahi Nuh, watamuomba kwamba tunaomba utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala hizi tabu ziondoke. Nabiyullahi Nuh kutokana na uzito wa siku hiyo atatoa udhuru, atawaambia nendeni kwa Nabiyullahi Ibrahim. Watu wataenda kwa Nabiyullahi Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahim atatoa udhuru kutokana na uzito wa siku hiyo, atawaambia nendeni kwa Nabiyullahi Musa. Watu wataenda kwa Nabiyullahi Musa ili awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Nabiyullahi Musa atatoa udhuru kutokana na uzito wa siku hiyo, atawaambia nendeni kwa Nabiyullahi Isa. Watu wataenda kwa Nabiyullahi Isa, naye kutokana na uzito wa siku hiyo atatoa udhuru kwamba siwezi. Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, ana hasira, hajawahi kukasirika kabla yake na hala hataweza kukasirika baada yake. Wakifika kwa Nabiyullahi Isa, ayuha alahibba, Nabiyullahi Isa na yeye pia atatoa udhuru, atawaambia nendeni kwa Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ana laha, ana laha, kwamba hii ni haki yangu, hii ni haki yangu, hii ni shafaa ni ya kwangu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atatoka, ataenda alayhi salatu wassalam mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayasjudu li rabbil alamin, atasujudu kwa ajili ya rabbil alamin, fayuallimuhu kalaman, Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba maneno haya la utqinuha al'an, kwamba siwezi kuyasema kwa sasa. Kisha Mtume atayasema hayo maneno. Akishayasema hayo maneno, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, wa qul tusma, sema utasikilizwa, wasal tu'ta, omba kile utakachokiomba utapewa, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na sallam.
Washfa'tu shafa'a, na waombee watu, hakika maombi yako yatakuwa ni yenye kukubaliwa.